Hapa mbele yenu ni kamishna wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA, nikimwakilisha Kamishna Jenerali Aretas Lyimo ambaye yupo katika majukumu mengine ya kitaifa. Kwa kweli mamlaka ina furaha kubwa kuweza kuwa mshindi wa kwanza katika kategori ya taasisi zinazojitegemea za kiserikali, Independence Government Agency. Na hii imekuwa ni ushindi wa juu katika kipindi cha miaka 5 mfululizo. Aidha, mamlaka inawashukuru waandishi wa habari kwa sababu imekuwa na support kubwa, lakini pia mamlaka inashukuru sana serikali ambayo imekuwa ikituwezesha, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha katika masuala mazima ya kifedha. Na tunawashukuru timu nzima ya mamlaka ukianzia kwa Kamishna Jenerali ambaye ndio accounting officer mwenyewe, lakini timu ya wahasibu ikiongozwa na chief accountant wetu pamoja na chief internal auditor na timu yake yote kwa ujumla, ambao wamewezesha mamlaka kuweza kufanya kazi zao kwa weledi na kutumia pesa za serikali katika mazingira ambayo ni sahihi na kwa mujibu wa mwongozo wa pesa wa kihasibu ambao unaitwa IPSAS.
Naitwa CPA Stephen James Dalasi, ni mhasibu mkuu kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kuwa washindi wa kwanza katika kategori ya Independent Government Agencies. Kama alivyosema Kamishna Mbaga, ndani ya miaka 7 tumekuwa washindi mara sita, mara nne washindi wa kwanza na mara mbili washindi wa jumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru accounting officer wetu Aretas James Lyimo ambaye amekuwa akitusimamia vyema katika kutunza hesabu, na kuwa mshindi lazima hesabu yako imekaguliwa na CAG na kupata unqualified report. Kwa hiyo tuko hapa, hesabu zetu ziko vizuri. Kwa maana hiyo fedha tunayopokea kutoka serikalini tunaitumia vizuri sawasawa na maelekezo na miongozo kutoka hazina. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa ajili yenu jinsi ambavyo mmekuwa mkitusupport katika kutangaza habari zetu za kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Asante.